Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkoa wa Dar es Salaam umetangaza kuanza kuandikisha wananchi wa mkoa huo kutumia kadi ya bima ya afya ya jamii CHF, ambapo kila familia yenye watu sita itatakiwa kulipia shilingi 150,000. Familia hiyo ni ile yenye watoto wanne akiwemo baba na mama, wakati kwa wale ambao hawana familia wao watapaswa kulipia shilingi 40,000 kila mmoja, huku kadi hizo zikidumu kwa mwaka mmoja. Akizungumza na waandishi wa habari leo Januari 10 kuhusu namna ya kupata huduma hiyo, mkuu wa mkoa huo Paul Makonda amesema uandikishaji wa kupata kadi hizo za CHF utaanza rasmi Januari 13 katika serikali za mitaa.
Zenu na mitaa yenu, manake kuna sababu ya kunyanyuka kwenda, wameshakuwa trendi na wako kwenye mitaa yetu yote ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mimi na mitaa karibia 576, lakini angalia tuna watu zaidi ya 1090, manake kuna watu zaidi ya wawili wawili kwenye kila mtaa kuhakikisha kwamba kuandikisha. Na mfumo wa uandikishaji ni mzuri tu. Kwa hiyo wewe nenda lipa pesa yako shilingi 40,000 kama uko peke yako, lakini kama una watoto wako wanne na wewe baba na mama mnakuwa sita, basi 25,000 kwa kila kichwa, maana yake unapata 150,000 na wote mtapata matibabu sawa. Sasa piga mahesabu, watu sita, ukienda hospitalini ukalipa 250,000, zidisha mara sita uone itakuwa shilingi ngapi. Na usijifiche kwamba mimi wasiugui. Tena wale ambao huwa muugui ndio mkija kuugua mnatumia gharama kubwa kuliko watu wanaougua kila siku. Ni vyema ukahakikisha umekata bima yako ya wananchi na ukapata uhakika wa akiba yako ya kesho, hasa kwenye sekta nzima ya afya yako. Zaidi ya yote, ni rai yangu waandishi wa habari, na nyinyi mkate. Nimeshiriki matukio mengi sana, tunachangishana mno, ili wala hatuwezi kufichana. Waandishi wa habari tunachangishana sana mnapoanza kuugua. Sasa na nyinyi muingie kwenye hii bima nini ya wananchi. Na bahati nzuri nyinyi mko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, kateni hizi bima, muhakikisha kwamba na nyinyi mna uhakika wa afya zenu, badala ile ya kwanza kuchangishana, ya kwanza kuosha magari, ya kutafuta fedha kwa ajili ya matibabu. Ukiingia huku manake wewe na familia yako mnakuwa wote mko secure. Lakini sambamba na hilo, niwaombe wataalamu wa mitandao ya kijamii tutumie fursa hii kwenye peji zetu za Instagram, kwenye group, nafikiri nimeona wako hapa Millard Ayo na wengine Bongo 5, tuhakikishe tunahamasisha watu.
Awali, mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Grace Magembe amesema kwa muda mrefu watu wasio katika ajira rasmi wamekuwa wakipata tabu ya huduma za afya kutokana na vipato vyao vidogo.
Nyingine zilizopo za binafsi ambazo tunazitumia, lakini kwa wananchi wale ambao hawako kwenye mfumo rasmi wa ajira wamekuwa wakipata changamoto sana katika kuweza kupata matibabu mazuri na matibabu ambayo ni bora kwa wakati. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mchakato huu ulianza tangu mwaka jana. Tulianza kwanza kwa kutoa uhamasishaji kwenye halmashauri zetu zote, kwenye vikao vyetu vyote vya kisheria, kikiwepo kikao cha RCC pamoja na vikao vya kamati za huduma za jamii kwenye halmashauri zetu pamoja na zile management za halmashauri. Lakini pia tulikwenda mbele tukatengeneza proposal jinsi ambavyo tutatekeleza hili kwa kushirikiana na wenzetu wa bima ya afya. Tulifanya kwa pamoja, tukatengeneza bango kitita kwa pamoja, na tukaenda mbele mpaka tukafanya kazi ya pamoja na wenzetu HPSS wakatusupport kutengeneza vile vitendea kazi kwa maana ya form zile, register na kila kitu, jinsi ambavyo tutaweza kuchukua hizo takwimu za wananchi. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kupitia pia wenzetu wa shirika la mfuko wa afya wa bima ya jamii, mfuko wa afya wa taifa pamoja na HPSS, tukafanya mafunzo kwa waandikishaji au enrollment officers. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tuna enrollment officers zaidi ya 1000, tunao 1090 ambao wamepewa mafunzo kutoka manispaa zote tano jinsi ambavyo watakwenda kuandikisha wananchi kwa kutumia rejista, lakini pia kwa kutumia mitandao yetu ya simu na pia kutumia mawakala na njia nyingine mbadala ambazo tumeweza kuwa nazo ambazo zitatusaidia.
Naye Nicholas Mwangomo ambaye ni kaimu meneja wa mfuko wa bima ya afya ya jamii makao makuu amesema Kama walezi wa mfuko huo wamefurahi kuona hatua hiyo ilipofikiwa na kueleza ndiyo njia ya kuhakikisha kila mtu anakuwa na bima ya afya, na kuongeza kuwa zitaanza kutumika wiki 2 tangu mtu atakapojiandikisha.
Kaimu nafasi ya umeneja wa mfuko wa afya ya jamii kwenye mfuko wa taifa wa bima ya afya. Na kama unavyofahamu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekuwa walezi kwa muda mrefu wa mfuko wa afya ya jamii toka 2009 serikali ilipotuamini tusimamie na kuratibu shughuli nzima za mfuko wa afya ya jamii. Na pia tunafurahia haya mabadiliko ambayo yanaanza kuonekana katika sekta ya afya kwa ajili ya kumsaidia mwananchi ambaye ni mwananchi wa kawaida kabisa ambaye tumekuwa tukimpigia kelele muda mrefu awe na utaratibu wa matibabu ambao ni wa gharama nafuu. Kwa hiyo kwa tukio hili la siku ya leo linatuonesha hatua kubwa ambayo imepigwa na mtaalamu ambao mfuko wa taifa wa bima afya umekuwa kuutoa kwa ajili ya kusaidia kufika hatua nzuri, na hii ni pia ni harakati za kuelekea kwenye bima ya afya ya watu wote ambayo itatusaidia sana katika michakato ya matibabu. Kwa hiyo kwa ajili ya siku ya leo tunaamini pia kwa ajili ya jambo hili ambalo umelichukua mkuu wa mkoa kuwa la kwako, na sisi kiu yetu ilikuwa ni hiyo kwamba tumekuwa na utaalamu wa muda mrefu, lakini tunahitaji hili swala lishushwe katika ngazi ya kila mkoa na liwe katika ngazi ya utekelezaji ili tusaidie kutufikisha katika hatua ambayo tunahitaji. Kwa hiyo swala zima la press conference ya leo inatusaidia kuongeza kasi ya pale ambapo tunataka tuwafikie wananchi hususan wa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Sitakuwa na mengi ya kusema, naamini mengi utakuwa nayo wewe.